Hakuchi hakuchi, kumekucha. 25th of June ndiyo hii ni leo. Kitungori ni maandamano ya leo ni global. Why Larry Madowo is in the country, CNN representing. Alafu nimeona Murkomen leo ameingia mboka mapema mapema kama tu Gachagua last year. Achani hiyo part ya Gachagua, tuiongelelea mahali pengine. Na Murkomen akiingianga kwa ofisi mapema, kuna kitu naona Ministry of Interior imepost hapa hivi eh. Ndawa update bado na story ya security, but sikiza kwanza do's and don'ts za maandamano kulingana na Murkomen. Anasema do's: express your views peacefully, stay within the designated zones of protest, move with a group of protesters, protest within the legality and the allowed time. Hizo saa ni do's. Twende kwa don'ts. Do not provoke police. Do not interfere with the peace of non-protesters. Do not damage property. Do not attempt to breach protected areas. Hapo saa ni State House. Unajua State House hizi vile tunabonga imewekewa ring wire. Itangoaje? Okay, wewe angalia hii picha. Hiyo hiyo fence inakaa hivyo. Na bado saa kuna do not spread propaganda na do not carry any weapons. Hapo kwa weapons tunakuja. Unacheki mazee, ukitaka kubuy airtime ya Airtel ama Telcom kutoka kwa M-Pesa, tumia hii paybill account number, utaweka hiyo namba unanunulia either Airtel ama Telcom ama hata Safaricom. Tuendelee hapa kwa weapons, makarao pekee ndio watakuja nazo. Haya, unajua sasa saizi vile tunabonga, Thika Road hakuna activity mingi, magari zimepungua, Nairobi CBD lockdown. Na ujue government spokesperson Isaac Mwaura akibonga alisema that Wednesday is just a normal day, is a normal working day. Swali kwa government spokesperson, normal working day, maduka by saa 2 saa hizi zinakwanga zimefunguliwa, but saa hizi tao hakuna mpaka watu. Tao mahali kuna kwanga na watu 8 million by day, leo mazee hakuna hao watu, itakuwa sani kuingia tao mazee kuexpress views. Naona pia kuna story hapa za mabarabara za CBD zinafungwa. Nimecheki The Standard wanasema ati kutoka hiyo pande ya Donholm kuna area imefungwa hapo hivyo. Hebu mtu update mazee, ile area yenye wewe uko kuko aje? Kama hata unaweza weka picha hapa chini, the better. 25th of June is here with us.